Angela, uko poa? Nimefurahi kuonana na wewe kwa muda huu. Maana muda huu nimeona ndio muda mzuri ambao kavua kanataka kaje. Unajua kipindi cha mvua mvua hiki. Lakini unajua Angela, kila siku unavyozidi kuamka asubuhi, jua linazama, unazidi kunivutia sana. Yaani unazidi kunipenda mtoto wa kike. Yaani kiasi kwamba nikikuangalia hivi siwezi kutamani kuangalia mwanamke mwingine zaidi yako wewe. Lakini unajua watu wanaopendana huwa haitakiwi wafichane vitu. Yaani watu wanaopendana siku zote huwa wanaambizana ukweli. Sijui wewe kuna moyo wako labda kuna vitu umeficha huko, hebu naomba kama uniambie ukweli kama unanipenda kweli na uko tayari kuwa na mimi kwa maisha yote.
Sio kwamba sikupendi, nakupenda sana, nakuhitaji, lakini tatizo lako ni moja tu,
Tatizo gani hilo? Eh?
unifikishi. Michezo yako bado ipo chini sana, ila nakupenda sana kiukweli, nakuhitaji, ila ndo tatizo lako tu. Lakini sijui kwa nini unashindwa kunifurahisha, unashindwa kunipa furaha. Ukishanilalia kama kuku tu, dakika moja tayari ushachoka. Na enjoy vipi sasa eh? Jaribu kufanya kitu basi, mimi nakupenda, lakini ndo hivyo tu, unashindwa kunifurahisha, unashindwa kunifikisha kileleni.
Yaani mimi sikufikishi Angela.
Unipi raha, unipi raha ya mapenzi.
Haya, niambie nani anayekufikisha? Maana kama mimi sikufikishi ina maana kuna mtu anayekufikisha. Mpaka umeamua kunitamkia maneno kama hayo, ina maana kuna mtu ambaye anayekufikisha. Mimi naomba uniambie nani anayekufikisha?
Yupo ananifurahisha ndio, hata kama akisema nikwambie itakuwa aibu kidogo, ila yupo ananifikisha, ananipa furaha, ananipa mapenzi matamu, na enjoy, najisikia raha napokuwa na yeye, na enjoy sana, nafurahia mapenzi.
Angela, huwezi kunitamkia maneno kama hayo Angela. Hata kama unipendi.
Uzuri sihadithiwi nayaona, haya hapa nayaona, mabaya yako kwa macho yangu nayaona. Napiga simu namba inatumika kila dakika, kumbe ameni block, ameni blacklist, amenichoka, roho inajenga sumu, hata nkifika mbinguni nimechoka. Mungu aliumba mapenzi yana watu wake, oh, Kondela namchukia.
Babangu nampenda sana, ananifikisha, ananipa raha, na ndio maana hata mama yangu anamng'ang'ania, hataki kumuacha. Babangu ni fundi. Babangu fundi, mapenzi anayajua bwana. Pambo anayajua mapenzi.
Hivi nikuulize kitu.
Niulize.
Upo vizuri tu kwenye akili yako? Yaani upo salama kabisa, hujarogwa wala nini? Yaani upo na akili yako uliozaliwa nayo? Kweli?
Akili yangu. Kwani mimi unanionaje?
Au labda baba yako mamako alikwambia yule sio baba yako mzazi?
Ila najua ni babangu mzazi wa kunizaa.
Wa kukuzaa kabisa? Sio bure. Sio bure mimi nasema.
Uachane na kijana mwenzio ambaye yani makamu yenu wote vijana. Tena bora angekuwa so, yani bora angekuwa basi ni mzee tu wa raia mwingine tu, lakini babako aliyokuzaa unanogewa nini? Kitu gani unafaidi wewe kama sio kutafuta laana?
Baba jina tu, lakini kwa mambo ya chumbani ananifikisha napotaka.
Unajua mtoto una hatari. Unajua una hatari eh?
Hakuna hatari yoyote. Kwani una wasiwasi gani?
Kijana mzuri yule amekosa nini handsome wa watu, kila mtu anammezea mate.
Wewe muone vile vile, lakini kitandani hamna kitu. Kitandani
Ndio uende kwa babako.
baba jina ni baba jina, lakini kitandani sio baba. Yaani nikiwa naye yani waga najihisi sijui niseme, yani anajua kunihendo, ananipetipeti.
Huyo babako naye sio bure. Atakuwa amekuloga. Tena atakuwa amekuloga haswa. Wewe usikii uambiwi. Okay, mimi sitakushauri kitu kingine chochote tena. Yaani sitakushauri kitu, sitanyanyua tena mdomo wako. Endelea na mambo yako.
Ukweli ndo kama huo, rafiki yangu. Mapenzi anayajua.
Ishia hapo.
Ah, rafiki, mbona kwa hivyo sasa?
Kaendelee na mapenzi yako na babako, nenda kaendelee. Mimi kuanzia leo, yaani hata urafiki tena wewe sitaki.
Sawa. Hata sawa bwana, sawa, hata iwe.
Laana hizo mimi nataka.
Mimi rafiki yako simuelewi na nahitaji ukweli kutoka kwako. Yaani sasa hivi simuelewi elewi kwenye maisha yake, sijui inaendaje kuna mapenzi yetu sisi.
Lakini mimi nishawahi kukwambia, unajua. Tatizo lako wewe ni moja tu. Yaani tatizo lako ni moja tu. Muonekano wako mtu akiuangalia, anajua kweli nimempata mwanaume. Lakini kumbe mwanaume mwenyewe muonekano tu, lakini mbio uziwezi, show uziwezi. Yaani mtu ambaye huwezi kitu yani. Ndio maana wanawake wanakukimbia.
Unataka kuniambia mimi shughuli ndogo yani?
Yaani show uziwezi. Ndio maana unaachana na wanawake wengi sana. Kwa sababu ya tatizo lako moja tu, huwezi kukimbia umbali mrefu. Huwezi kupiga show mpaka asubuhi. Yaani huwezi. Ndio maana wanakukimbia wanawake. Yule mtoto ameshapata ambapo yeye analizika. Ashapata mtu ambaye anampeleka michezo mirefu, show ndefu.
Ni nani huyo ambaye anampa show ndefu? Hebu naomba uniambie nani huyo sasa? Eh? Anayemchanganya akili mpenzi wangu kwamba mpaka anaonekana mimi sina show. Hebu naomba uniambie ni nani?
Unataka kujua?
Sahihi kabisa, mimi nataka kumjua.
Usichokijua wewe ni kwamba yule ana mahusiano na babake mzazi wa kumzaa kabisa.
Eh? Anatembea?
Na babake mzazi. Na
Anatembea na babake mzazi?
kwa ndo anayemlizisha mbwembwe zote hizo ni baba anazifanya. Kwa mtoto asikie, aoni, aambiwi. Ameganda kwa babake.
Siwezi kuamini kwamba urafiki wetu mpaka imefikia unaongea maneno ya kipumbavu kama hayo. Yule hawezi kufanya kitu kama hicho. Alafu wewe unakuja unaniambia kwamba oh, anatembea na babake mzazi. Kwa nini? Mbona nikosea kiasi hicho? Yaani yule ni mjinga wa akili kiasi gani mpaka atembee na babake?
Kwa hiyo unahisi mimi nakudanganya ninachokwambia? Nimeamua kukwambia ukweli bado unaniona ni muongo. Sasa kama unahisi kama mimi nakudanganya, twende kashuhudie mwenyewe.
Mambo haingia akilini. Haingia akilini yani.
Si unaweza kupambana wewe? Sasa twende ukaangalie mambo yanavyoendelea. Si ulikuwa hujui? Twende nikakuonyesha. Ndio utajua kama mimi ni muongo au ni mkweli.
Angel, unanifurahisha sana mtoto,
Wewe unanifurahisha sana.
yaani wala sijakosea kuleta duniani hapa. Ndevu zangu zikiniwasha, wewe ndio unayenikuna
Mimi pia unanifurahisha sana.
kweli.
Unanikosha.
Acha tu nikupe sifa yako, maana nisipokupa sifa nitakosea. Ni mashallah, Mungu amekuumba vizuri sana, sifa ya macho nayo, lakini pia hata uzuri.
Unanifanya kwamba hapa kila wakati niwe nawaza tu na nakuwazia wewe tu. Yaani naona hizi ndevu zikiniwasha wewe ndo unanikuna. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Naomba usiniweke mbali sana mtoto wangu. Mimi niko lazi. Chochote kile binti yangu utakachokihitaji mimi nikupe tu.
Angel!
Mara kwanza nilidhani mimi unanipenda Reji, ukikaa na wenzako unaniponda.